Njia 8 zitakazokufanya uwe na nguvu za kiakili. Kwa siku ya leo tutaangalia njia 8 ambazo zitakufanya uwe na nguvu za kiakili. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kwenye chaneli yetu hii. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu tujifunze. Zifuatazo ni njia 8 ambazo zitakufanya uwe na nguvu za kiakili. Namba 1, usikate tamaa baada ya kushindwa mara ya kwanza. Siku zote usiwe mtu wa kukata tamaa baada ya kushindwa jambo fulani kwa mara ya kwanza. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa ni watu ambao wanakata tamaa baada ya kushindwa jambo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo, njia ambayo itakufanya uwe na nguvu za kiakili, usiwe mtu wa kuwa au wa kukata tamaa baada ya kushindwa jambo lolote kwa mara ya kwanza. Jitahidi kulipambania lile jambo mpaka litimie na sio kukata tamaa baada ya kushindwa jambo hilo. Unaposhindwa jambo kwa mara ya kwanza, angalia ni sehemu gani umeshindwa, na baada ya kuangalia sehemu hiyo, weka jitihada na nguvu juu ya jambo hilo ili uweze kulikamilisha. Njia ya pili ambayo itakufanya uwe na nguvu za kiakili, usiruhusu watu wengine kuathiri hisia zako. Hii ni njia mojawapo ambayo itakufanya uwe na nguvu za kiakili. Usiruhusu wengine kuathiri hisia zako. Kwa hiyo, kupitia kuzuia au kutokuruhusu watu wengine waharibu au kuathiri hisia zako, hii itakufanya uwe na nguvu za kiakili. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana kuzuia na kutokuruhusu watu wengine waathiri hisia zako. Njia ya tatu ambayo itakufanya uwe na nguvu za kiakili, usiwe na wivu juu ya mafanikio ya watu wengine. Hii ni njia ambayo itakufanya uwe na nguvu za kiakili. Hakikisha usiwe na wivu juu ya mafanikio ya watu wengine. Asilimia kubwa ya watu wengi, mtu mwingine anapofanikiwa, wao huwa wana wivu, wanapatwa na wivu. Kwa hiyo njia ambayo itakufanya uwe na nguvu za kiakili, hakikisha usiwe na wivu juu ya mafanikio ya watu wengine. Hakikisha haumii mtu mwingine anapofanikiwa. Furahia mafanikio wengine. Hii ni njia mojawapo ambayo itakupa nguvu ya kiakili. Usiumie tu mtu anapofanikiwa. Hakikisha unamsupport na kumpa hongera kwa mafanikio yake. Lakini njia ya nne ambayo itakufanya uwe na nguvu za kiakili, usipoteze nguvu zako kwenye vitu ambavyo huwezi kuvidhibiti. Hakikisha siku zote haupotezi nguvu zako kwenye vitu ambavyo huwezi kuvidhibiti. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa ni watu ambao wanapoteza nguvu zao kwenye vitu ambavyo hawaviwezi kuvidhibiti. Kwa hiyo, ili uwe na nguvu za kiakili, hakikisha haupotezi nguvu zako kwenye vitu ambavyo hauwezi kuvidhibiti. Njia ya tano ambayo itakufanya uwe na nguvu za kiakili, hakikisha haupotezi muda kujihurumia. Usipoteze muda wako kujihurumia. Ili uwe na nguvu ya za kiakili, hakikisha usipoteze muda wako kujihurumia. Pambana, usijihurumie. Hakikisha upotezi muda wako kwa kuanza kujihurumia. Njia ya sita ambayo itakufanya uwe na nguvu za kiakili, usiishi zamani bali ishi sasa. Asilimia kubwa za watu wanaishi maisha ya zamani, wanaishi maisha yao ambayo walikwisha kuyaishi. Kwa hiyo ili uwe na nguvu za kiakili, usiishi zamani, ishi sasa. Hata kama zamani ilikuwa ni mbaya, usiendelee kuishi kwenye hiyo zamani, ishi sasa. Njia ya saba ambayo itakufanya uwe na nguvu za kiakili, usitarajie matokeo ya haraka. Unapaswa kujua matokeo yote yanahitaji mchakato. Asilimia kubwa ya watu huwa wanahitaji matokeo ya haraka kwenye jambo ambalo walifanya. Siku zote usitarajie matokeo ya haraka. Kuna baadhi ya mambo huwa yanahitaji muda ili yaweze kutimia. Kwa hiyo usitarajie matokeo ya haraka. Jifunze kuwa baadhi ya mambo yanahitaji mchakato wa muda mrefu ili yaweze kutokea. Kwa hiyo usitarajie matokeo ya haraka. Kuna msemo unasema, hauwezi kupata kifaranga cha kuku kwa kuvunja yai, lakini utahitaji muda ufike ili kifaranga kitengenezwe na kitokee. Kwa hiyo jifunze kuwa kila jambo linahitaji mchakato ili liweze kutokea. Lakini njia ya nane ambayo itakufanya uwe na nguvu za kiakili, usiogope kugharamika. Siku zote ili uwe na nguvu za kiakili, usiogope kabisa kugharamika. Hii unapaswa utambue kana kwamba kuna baadhi ya vitu ili uweze kuvitimiza unahitaji kugharamika. Asilimia kubwa ya watu wanahitaji mambo makubwa, lakini hawakubali kuyagharamikia. Kwa hiyo ili uwe na nguvu ya kiakili, usiogope kugharamika kwa lile jambo ambalo unalifanya. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kabisa kwa kushare ujumbe wa video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mungu akubariki wewe utakaotumia muda wako kushare kwa ajili ya kuwafikia watu wengine. Asante na kupenda sana. Tukutane kipindi kijacho.